Maafisa wa polisi mtaani Kasarani hapa jijini Nairobi wanachunguza kifo tata cha mwanamitindo wa miaka 25 Sarah Njogu. Uchunguzi wa polisi unataka kubaini endapo kifo cha Sarah kilisababishwa kwa kurushwa kutoka orofa ya pili ya jumba alimokuwa. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, familia ya binti huyo imepinga ripoti za uwezekano wa Sarah kujirusha alipokuwa kwenye sherehe.
Mtaani Kasarani jijini Nairobi. Kutana na familia ya mwanamitindo Sarah Njogu ikisaka taarifa kituoni mwa polisi kuelewa kilichojiri na kusababisha kifo cha binti huyu wa umri wa miaka 25.
Hii iko hapa juu, hii ghorofa hapa na floor ya pili ndiye alianguka akagonga chini, kulingana na vile tumeambiwa, kwa sababu si ati ni kitu imethibitishwa, investigation bado zinaendelea.
Sarah Njogu ni mwanamtindo na alidaiwa kujirusha kutoka orofa ya pili katika jengo hili mtaani Seasons Kasarani, madai yanayopingwa na wazazi. Tukio ni la tarehe 25 Juni. Baada ya tukio, msichana huyo alifikishwa katika hospitali ya St Francis Kasarani na kisha kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta alikolazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, lakini sasa ameaga dunia.
Yaani tulikuwa tumekaa vizuri, so mi nasikia vibaya sana. Mtu tu ametoka akiwa mzima, hakuwa mlevi, anarudi nasikia ako hali mbaya, alafu baadaye ananiaga.
Wakati wa tukio, Sarah Njogu alikuwa na wenzake kwenye chumba hiki kwenye sherehe. Waliokuwepo wanadai ilipofika usiku wa manane, sherehe ikiendelea, Sarah alitoka nje na hawakumuona tena. Familia yake inasema msichana huyo alipigwa na kuumizwa na watu waliokuwa nao kwenye sherehe hiyo. Baada ya kupigwa, wanadai kuna uwezekano alibebwa na kuwachwa nje chini ya orofa hii alikotambuliwa na mlinzi usiku wa manane.
Huyu mtoto hajaanguka. Huyu mtoto ni mtu amemchapa na kitu na blunt object kwa kichwa akawa amezimia, na sasa ni kama amepigwa na hawa watu. Mimi kwangu mimi na suspect hawa watu wamepiga huyu mtoto.
Tayari makachero wamechukua taarifa ya mlinzi, washukiwa wote, na sasa wanasubiri ripoti ya uchunguzi wa maiti. Kwenye chumba polisi walipata pombe na bangi. Washukiwa watatu waliokuwepo walitiwa mbaroni lakini waliachiliwa kwa dhamana.
Lakini sasa vile iko msichana Sarah Sirea ametuacha, wa hiyo bodi zao ziwe cancelled, wawekwe ndani, tufanyage kesi wakiwa ndani, kwa sababu hawawezi kuwa kama sasa vile unaona sisi tuna huyo msichana anakaa kwa nyumba ingine hapa just the next block, na hawa wako hapa na hawa watu wanajuana, wanaweza hata interfere na investigation hiyo tunasema.
Washukiwa ni wasichana wawili na mvulana mmoja. Makachero pia wanachunguza simu za washukiwa na simu ya mwenda zake kuelewa iwapo kulikuwa na ugomvi kabla ya kisa hicho kutokea. Ni mojawapo wa kifo tatanishi kinachochunguzwa na maafisa wa Kasarani. Kwa sasa makachero wanasema ni vigumu kubaini iwapo mwenda zake alirushwa au alijirusha. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.